Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Super D Daniel Hamis. Leo nataka nikusanue kuhusiana na jambo moja. Unajua sasa hivi tupo kwenye kufuatilia michuano ya UEFA Euro, lakini watu wengi tunaweza tusijue historia ya hii michuano, lakini tukawa tunaona tu kwa hivi sasa kile ambacho kinaendelea. Michuano hii ina historia kubwa sana kwenye bara la Ulaya, lakini pia michuano hii ni moja kati ya michuano ambayo ni mikubwa sana kwenye bara la Ulaya. Leo nitakupa story ili kusudi ukiwa unafuatilia Euro ya mwaka 2024 ukae ukiwa unafuatilia sio tu mechi ambazo zinachezwa, bali pia uwe unajua historia ya hii michuano ilianzaje, nani mabingwa mara nyingi na vitu vingine kama hiyo, ilianza mwaka gani. Michuano hii ya Euro ilianza mwaka 1958 na kipindi inaanza ilikuwa inajulikana kama European Cup. Si umeelewa? Sasa ile European Cup ndio ilikuwa inakusanya zile timu zote ambazo ama zile timu za taifa ambazo zipo kwenye bara la Ulaya. Lakini hii michuano tangia ilipoanza mwaka 1958 ilikuwa inajumuisha timu takriban 24 na mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza bado inajumuisha timu zile zile 24. Lakini michuano hii iliwekwa iwe inafanyika kila baada ya miaka minne. Tangia kuanza kwake huwa inafanyika kila baada ya miaka minne mpaka hivi sasa, isipokuwa kwa msimu wa mwisho ambao ulimalizika ilibidi ifanyike mwaka 2020 kwa sababu mara ya mwisho ilifanyika 2016. Ilipotoka 16 ilibidi ije 2020, lakini kutokea na ile dunia kukumbwa na lile janga la corona, kwa hiyo ikasogezwa mbele mpaka 2021. Na mpaka hivi ambapo tunazungumza, bingwa wa mwisho ambaye alitoa kikombe hiko ni Italy. Italy ambaye alimfunga timu ya taifa ya England. Sasa wakati ikijulikana kama European Cup, ni kurudishe nyuma tena kidogo, nyuma wakati inajulikana hivyo mwaka 1996 ilibadilishwa jina na kuja kwenye lile jina ambalo tunalo mpaka hivi sasa ambayo inajulikana kama Europa. Umeelewa? Kwa hiyo kutokea kwenye European Cup mpaka kuja kwenye Euro ambapo ilibadilishwa hilo jina. Lakini kuna mataifa mengi sana ambayo yalishawahi kucheza hii michuano. Lakini nataka nikugusie mataifa pia ambayo yamefanya vizuri zaidi kwenye hii michuano. Tuna mataifa